DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Tarehe 25 mwezi wa 10 ya kila mwaka, dunia imekuwa ikifanya maadhimisho ya siku ya ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam maadhimisho hayo yameandaliwa na Umoja wa Chama cha Watoto wenye Ulemavu ATHBAT kwa kushirikiana na kitengo cha MOI toka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili pamoja na wadau mbalimbali kwa kutembelea kauli mbiu isemayo kwa pamoja tuungane kutokomeza ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi. Mgeni rasmi wa maadhimisho hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Bwana Godwin Mollel, amesisitiza jamii pamoja na wadau mbalimbali mambo kadha wa kadha ikiwemo kuwapenda watoto hao na kuwapatia stahiki zao za msingi kama wanavyopatia watoto wengine.
Mwakani tunakwenda kuchangisha na nyie hela. Tunawaomba wadau walioko hapa, hatutasherekea kwenye jukwaa. Hii hela ya kulipia jukwaa hapa itafanyia upasuaji mtoto mmoja. Tunataka tusherekee mwakani hii siku yao kwa kupita odini. Anakuja waziri wa afya anapita odini kuangalia watu waliofanyiwa operation bure kwa michango na hela ambayo ingefanya sherehe, ikaja MOI ikafanyia operation na kuwasaidia mambo mbalimbali. Tuwapite odini wakiwa wamefanya huduma. Hawa watu wanahitaji kusaidiwa, hawa watu wanahitaji kusikilizwa, hawa watu wana mambo mengi wanayoyapitia. Naombeni tuyakusanye, tutengeneze nguvu pamoja ya namna ya kusaidiana. Poleni wazazi ambao mmekutana na mama, ulikuwa unasema miaka 7 huko na mtoto hajatembea. Hiyo umezungumzia tu hajatembea, usungumzii jinsi ambavyo ulali. Mimi na mke wangu ana mtoto kabisa mzima, si ndio? Lakini kuna siku nikitaka kwenda nyumbani nawaza jinsi anavyoamka katikati ya usiku, alafu usingizi navyoukata. Umenielewa? Yaani naamka asubuhi na kizunguzungu, umenielewa? Lakini ni mtoto jana, sasa ashumu ni mgonjwa. Jiulize ni siku ngapi ambazo hulali. Lakini kwenye issue ya production na mambo mengine, kwa kweli mnafanya kazi ngumu sana. Asanteni sana kwa kuwasaidia mpaka leo tunaona watu wajanja kama jamaa wangu aliyepiga speech. Tunaona watu kama dadangu hapa ambaye ameongea vizuri. Tunamuona mtu kama dadangu ambao utaona wanasoma. Asanteni wazazi, tupige makofi ya wazazi.
Katika maadhimisho hayo kulikuwa na wadau mbalimbali na wao walikuwa na haya ya kusema.
Uongozi wa Mo Dewji Foundation unapenda kutanguliza shukrani za dhati kabisa kwenu ninyi nyote kwa sababu mmekuwa mwanzo nasi mpaka mwisho. Mwaka huu tuliweza kufadhili matibabu ya watoto 51 hapa MOI kwa kushirikiana na wadau wa MOI, ASBAT pamoja na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kama tulivyozisikia takwimu kwamba kwa mwaka zaidi ya watoto 7500 wanazaliwa wakiwa na changamoto hii ya kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi, takwimu bado ni kubwa, na ukiangalia matibabu na nguvu tulioiwekeza bado haijafikia idadi ambayo inahitajika kwa wahitaji. Angalia, sisi tuliweza kufanikisha matibabu ya watoto 51, lakini bado kulikuwa kuna gap kubwa la watu ambao hatukuweza kuwafikia. Ukiangalia kwa takwimu za kidunia, kwa Afrika peke yake inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya tatu kwa ukubwa wa tatizo. Ukiacha nchi ya kwanza Algeria, kuna Ethiopia, halafu tunafuatiwa Tanzania. Tatizo bado ni kubwa. Tunahitaji kushikamana mkono wadau mbalimbali, serikali ya Mama Samia iweze pia kutuunga mkono, tuweze kuhakikisha kwamba tunafikia malengo na walengwa ili kusudi waweze kunufaika na huduma ambazo tunawaletea.
Huyu mtoto sasa aweze kushirikishwa katika shughuli zote za kijamii, ni lazima awe mkavu. Watoto wengi wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, hasa wa mgongo wazi, hawawezi kudhibiti haja kubwa na ndogo. Kwa hiyo tunachofanya sisi Child Health Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunawafundisha jinsi mbadala ya kujiweka mkavu kwa kutumia vifaa tiba vingine vinaitwa catheters. Hizi wanazitumia kwa ajili ya kutoa haja ndogo na nyingine kwa ajili ya kutoa haja kubwa, ili mtoto huyu aweze kuwa mkavu, aweze sasa kuhudhuria shule. Na tuna vijana wengi na watoto wengi sana wameanza kuhudhuria shule baada ya kupitia haya mafunzo ya kujiweka mkavu, kwa Kiingereza tunaita CIC.
Tunafanya kambi mbalimbali. Sasa tuna miaka kama takribani mmoja na nusu toka chama chetu kimesajiliwa, lakini tumeweza kufanya kambi kubwa pale Mbeya kwa wale wanaotoka Mbeya, lakini vile vile tumeweza kuforge global partnership. Mwaka jana niliweza kusafiri kwenda World Health Assembly 76 Geneva, Switzerland. Among other things, tumeungana na G4 Alliance na tumeweza kupata meli kubwa yenye vitanda 20 na magari ambayo yana vitanda vya kufanyia operation yako tayari kuja hapa nchini mwakani mwezi Juni.
Licha ya watoto hao wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, na wao pia wametoa maoni yao kutokana na changamoto wanazozipitia.
Kwa majina naitwa Johari, ni katibu wa idara ya vijana taifa, lakini pia ni binti mwenye changamoto ya mgongo wazi.
Jamani, tusikilize burudani ya Bifatima hapa. Ni mtoto aliyezaliwa, ni kijana sasa, ana zaidi ya miaka 20, si ndio?
Na nimesoma sasa hivi nina degree, nashukuru kwa sababu nilipatiwa matibabu mapema.
Yeah. Amezaliwa na kichwa kikubwa lakini ni mwimbaji.
Lakini kitu kingine, kwa sababu leo ni siku ya maadhimisho ya mtoto au mtu anayeishi na kichwa kikubwa na mgongo wazi, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa madaktari ambao wanatufanyia sisi matibabu, pamoja na wadau wote ambao wanatupatia vifaa tiba.
Amekuwa akifika studio na kutengeneza nyimbo hizi. Anapenda sana kuimba nyimbo za sifa, kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya aliyopitia. Kwa hiyo tafadhali naomba msikilize atakapokuwa akileta hii burudani mbele yenu, na Mwenyezi Mungu atawabariki bila shaka.
Lakini pia shukrani zangu za dhati ziende kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa sababu amejitoa kufadhili baadhi ya watoto ambao walikuwa hawajafanyiwa upasuaji.
Karibu tafadhali.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Lakini pia tunashukuru serikali yetu kwa sababu imekuwa bega kwa bega na sisi katika shughuli zima za matibabu na kutusaidia katika kupata elimu jumuishi. Asante.
Kwa jina naitwa Suleiman Joseph Bundala, ni mkazi wa Kigamboni Kisiwani. Umri wangu ni miaka 24, nasoma Pugu Sekondari kidato cha tano. Naiasa jamii isiwafiche watoto wenye ulemavu ndani, bali iwasomeshe ili waje wajitegemee baadaye, pia wasaidie wazazi. Kitu kinachonisumbua sasa hivi ni kumbukumbu. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau wanisaidie katika hili ili niweze kufikia malengo yangu niliyoyapanga hapo baadaye.
Tunashukuru Mungu siku ya leo ya siku ya maadhimisho ya watu wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi Tanzania ambayo imefanyika hapa katika viwanja vya Moi Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kwetu sisi vijana wenye ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu kwanza tumeweza kukutana na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitusapoti, kutusaidia vifaa tiba, lakini pia kutusaidia vitu mwendo kama wheelchair na vifaa visaidizi vya kujisaidia. Lakini pia pili, napenda kuipongeza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo amekuwa akizionyesha na amekuwa akitusupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa mwaka huu ameweza kutusaidia kupatiwa matibabu vijana wetu takribani 50, ambapo awali ilikuwa tofauti na idadi ambayo tulikuwa tunaweza kutibiwa kutoka kwa wadau mbalimbali. So anachukua fursa hii pia kuwashukuru wadau ambao wamekuwa wakituwezesha kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuendelea kuwaomba wadau pamoja na serikali kuendelea kutusaidia pale ambapo tunakuwa tumekwama, kama pesa za matibabu, bima ya afya, lakini pia vifaa visaidizi pamoja na wheelchair.
Naye mratibu wa chama cha wazazi wa watoto wenye ulemavu Bwana Norbert Kiando ameishukuru serikali pamoja na kitengo cha ustawi wa jamii kwa jitihada za kuwahudumia watoto hao.
Jina langu naitwa Norbert Kiando, ni mzazi wa mtoto aliyezaliwa na kichwa kikubwa, lakini pia ni mratibu wa watoto waliozaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi kwa Tanzania kupitia chama cha wazazi wenye watoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi ASBAT, yani Association for Spina Bifida and Hydrocephalus Tanzania. Chama chetu leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi katika kuhimiza jamii kutambua changamoto ya kichwa kikubwa, ukubwa, matibabu, lakini pia kuwaeleza jamii namna ambavyo ni muhimu kuwasaidia watoto hawa kupata matibabu. Tunashukuru sana serikali pia kwa namna ambavyo imekuwa ikituunga mkono kuwezesha huduma za matibabu kwa watoto wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amewezesha matibabu kwa watoto wetu waliozaliwa na ulemavu wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, taasisi mbalimbali, lakini pia taasisi ya Mo Foundation. Pia tumekuwa na shukrani kubwa sana kwa ustawi wa jamii kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwasaidia sana watoto wetu. Sisi kwetu ustawi wa jamii ndio mgongo, uti wa mgongo wa huduma yetu.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.